Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Asalamu alaikum. Kwa wale Wakristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Huu ujumbe uwafikie wale wote wanaomsikiza Batuli, na huu ujumbe umfikie Batuli. Nataka kueleza kitu mumuelewe huyo Batuli, mumjue ni mtu aina gani. Batuli aliposhikwa, nilienda mimi na Samir na Mzee Miraji. Hakuna mtu alijitokeza akaenda kataka kumuona, kwa sababu Batuli kila mtu anamfika na kooni, anchokesha kila mtu, kwa sababu kwanza si mwanamke mwenye heshima, hana madili ya kuwa yeye ni mwanamke, hana malezi. Ni mwanamke ambaye akilala akiamka yuaropoka, hajui kitu gani yuaropoka, na yuasema kwa sababu watu wasema, lakini hajui pia kwa nini yuazungumza, na anachokitafuta pia hakijulikani katika maisha yake yuatafuta nini. Tulipomuuliza kwa nini wewe Batuli watukana viongozi, Batuli aliniambia na akamwambia Samiri, mimi nafanya hivi nipate kushikwa mkono. Nikamwambia basi hautoshikwa mkono, afadhali udeal na one person, umtetee kiongozi mmoja, at least ujue utashikwa mkono vipi, lakini siko matusi. Lakini yeye amechukulia hili issue ya kuzungumza sana katika media, yuona akikosoa viongozi ama akiwachamba ndio atapata sima yake ya kila kitu. Sidhani bana, nimwambie hakuna mtu weza jipa shughuli katika media na hakuna kitu apata. Batuli anayekutumia wala hakupendi wala hakutaki, yuwa kutafutia wewe maisha ya shida na yuwa kutafutia balaa katika ino Mombasa. Huu mji wa Mombasa una wenyewe, kuna watoto ambao ni visirani, kuna watoto ambao hawaelewi lugha na kuna watu ambao hawataki familia zao ziguswe. Ikifika katika siasa, katika mirengo ya siasa, Batuli hayuko, hayumo wala hatambuliki, kwa sababu toka tuanze siasa, the first governor alikuwa Ali Hassan Joho, hatukumuona Batuli, hajulikani na mtu yoyote. Lakini yeye kutafuta ufamous wake, anaona ufamous amtukane Ruto, akilala akiamka amtukane Mama Rachel Ruto, akifanya hivi arudi akamtafutia Abdulswamad amchambe. Sasa huyu Batuli hakuna kiongozi ambaye hajamchamba. Alimchamba Mama Zamzam hakumbakisha. Mama Zamzam akamtia mfukoni. Mshamsikia akimtaja. Alimchamba Miraji hakumbakisha. Miraji akamuita akampa pesa. Mshamsikia akimtaja. Yeye yuachamba kwa sababu yuatafuta pesa. Sasa mimi Batuli, wacha nikwambie. Tukana Ruto mpaka uchoke. Mtukane Mama Rachel Ruto mpaka uchoke. Hakuna ligi yako. Haujakuwa mke ukakamilika kuwa mke ukazungumza ukasikizwa na viongozi. Hakuna kiongozi anayekutaka na hakuna atakayekukaribisha kwake na akakuweka karibu, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye huna madili ya dini. Wewe ni mwanamke ambaye huwezi kuaddress wanawake wenzako wala ukawa kiongozi ukamwambia mwanamke chochote akakusikiza. Wewe ni mwanamke ukilala waamka wabweka kama yule mbwa kuku mwenye njaa. Huna dini wewe, dini yako ya kinafiki. Huwezi kuwa mtoto wa Kiislamu ukaingia katika media masaa 24 ukakosoa Waislamu ukawaambia kuna Waislamu na kuna dini ya Kiislamu, wakati wewe mwenyewe wajitanda katika mitandao, ukiingia wajifanya mmeshika dini sana. Sasa mimi nakupa ujumbe wangu, afadhali ueneze khairati. Ukiingia kwa media elezea watu washike dini, wawe na imani na utu na ubinadamu, sio wewe ukiamka wabweka ukitaja viongozi kwa kutafuta sima. Mwisho nataka huu ujumbe wafikie jamani, mwandazimu sio yule anayekula dawa peke yake. Hii Mombasa kuna watu ni wandazimu, lakini ukiwaangalia huwezi jua kama ni wandazimu. Sasa Batuli ni mwandazimu, yuala dawa, lakini pia hazieleweki dawa anazokula ni dawa gani, kwa sababu mtu mwenye akili yake timamu huwezi lala ukaamka wewe ukakosoa kiongozi. Sasa cha kushangaza ni nini? Wewe si malaika Batuli, na wewe si mwanamke, na wewe si usoma, si usimame wewe upiganie kiti, wananchi na wao waje wakukosoe. Kama kweli wewe mwanamke wajiamini na wajiweza, na wewe kweli waweza kuwa kiongozi ukasikika, na una utu na una ubinadamu na wajua sheria na wajua kweli mwananchi watumika vibaya, simama, simama tukuone kama kweli wewe ni mwanamke. Alafu mimi nataka area unayosimama niijue, nije nikukange na mafuta yako.
Huwezi kukaa masaa 24 ukiamka Ruto, ukiamka sijui mke wa Ruto, ukiamka sijui Abdulswamad, ukifanya hivi sijui na Machele, ukienda huku sijui kiongozi gani. Kwa sababu gani watafuta sympathy? Manake hatujui watetea nini. Na hatujui unayemtetea nani Batuli. Na hatujui katika nyuma yako una watu wangapi. Kwa sababu wewe kama mwanamke ni aibu kubwa wewe kushikwa. Hata jirani yako kusongea pale polisi kuja kukuangalia hatukumuona. Lawyer uliyekuwa naye ilikuwa mfeki, hakuna lawyer alikutembelea. Wewe ulichukuliwa, wajua chenye ulikwenda fanywa. Kama umke kweli, mbona utangazi? Tangaza, useme mimi nilichukuliwa pale port polisi na ikafika time fulani nikatolewa na ngena nikafanywa kisha nikaregeshwa. Mbona usemi kama wewe mwanamke? Sasa mimi nakwambia hakuna ligi yako Mombasa wa kushindana naye. Na hakuna mwanamke utakayembabaisha hii Mombasa. Kwanza mimi ndiye nitakayekupa fact. Hakuna mtu atakayekupa fact. Hakuna mtu ya kujua. Batuli, mimi nakujua vile wewe unijui. Njaa ya kusumbua. Na kama ni famous, my friend, ingia ground uwe na watu nyuma. Fungua CBO moja tu, uwe na wanawake nyuma uongoze. Kwa sababu ulifungua CBO wewe, wanawake ukawaibia, ukawakoni, CBO ukaifunga. Kuna watu wanakujua vile ambavyo wewe ukifanya kama hujulikani. Mwisho, kama wewe mwanamke kweli wajiamini na una numbers na una watu wanakusikiza na jamii ya kusimama, utuambie wataka kiti gani. Kama umke kweli ushinde, alafu uje uingie katika majukwaa uchambane na sisi katika majukwaa. Usiingie katika media masaa 24, mara unamtaja Ruto, mara unamtaja mke wa Ruto, au mara mama Rachel Ruto, sijui hiyo shamba ulikuwa ukipanda sukuma. Wewe mke si ufanye. Watafuta usana mustaa na majina ya viongozi. Wewe uogopi, una haya? Jiangalie kutoka juu mpaka chini mpaka utosi wako. Wewe mwanamke wa aina gani? Wewe una nini wewe kikubwa ambacho watu tuogopa kuomba? Mimi wasake kukuchamba.
Wale wanapiga huko kelele, si tuache waendelee kupiga kelele?
Watu wa Mombasa, si tabia yangu mimi kusifu wanasiasa. Kama mnavyojua, sio tabia yangu. Na mara nyingi huwa munasema Batuli ana lipi zuri, kwa sababu kila kitu Batuli hulalamika. Hivyo ndo huwa munasema. Na nikawaambia kwamba kwa sababu nyinyi mko hapo kusifu kila jambo zuri, sasa mimi kwa nini nisiseme kila jambo ambalo halifanywi vizuri? Kwa sababu kila upande kuna kuwaga na mtu mbaya na mzuri. Sasa jakini, kuna jambo nataka niwaambie. Mwanzo tangu mama apigiwe kura nilimcriticize sana, na uzuri wa huyu mama anachukua criticism, umenielewa? Anachukua criticism, anajua is a part of leadership na anaanza kufanya vile inavyotakikana. Nilipoanza kumcriticize huyu mama, niliona most of my criticism anaenda anafuatilia, anaangalia, anafanya, na that is why she has been performing better, because kila mtu akimpigia Madam Zamzam simu, Madam Zamzam anashika, anamwambia Madam Zamzam, huku chini kuko hivi na hivi na hivi na hivi, hakuna hivi na hivi na hivi na hivi. Madam Zamzam anasikiza, anachunguza na anafanya. Na ndio maana ulimuona she's the first women rep ambaye alikataa kurithi vichuuzi. Kuna vichuuzi walikuwa wamezoea kurithiwa katika ofisi yake. Kuna Milly, kuna Totos, kuna wengi sana, kwa sababu wao wakishakuja wanaendanga na upepo, bendera. Wakishapigiwa kura na kina Shele, wanaitwa nani, kina Sheila, kina nani ambaye anajiita Sheila Waroro, sijui nani, vituko gani. Kama kuna watu wameharibu Mombasa ni hawa vichuuzi, kwa sababu wao watapigia mfano Joho, walikampenia Ali Hassan Joho akamaliza term yake akaenda, na wakakampenia watu wote waliomzunguka Ali Hassan Joho, na Joho alipoondoka vichuuzi wake wakarithiwa na Abdulswamad. So wale vichuuzi huwa wanajiplant kwa kila ofisi, na wao ndo wanakuanga ghost workers. Wao ndo wanawekwa katika list ya county, wao ndo ghost workers. Wanawekwa, wanakula, wanavaa. Madam Zamzam akaja akagundua, niko na vichuuzi hapa nilipatiwa na wale watu walinishauri, si unajua walikuwa na run akina Abdulswamad na nini na nini. Akawa nao vichuuzi, wakamkampenia vizuri kwa sababu walikuwa wanakampenia kila mtu. Lakini alipoingia ofisini akakuta akitoa pesa za ngafu, wale vichuuzi wanachukua 20%. Yaani wao wamekuwa kama wao ndo the bridge between them and Madam Zamzam.
Wakawa wanachukua 20% from every group. Madam Zamzam akapigiwa simu akaambiwa there is this and this is going on in your office. Alipochunguza akawafukuza. Alipowafukuza ndio maana ukaona ile cheche ya wanawake wanamtukana, wako katika media, wanamfanya hivi, wanamfanya hivi. Lakini kuna kitu nataka kuambia. Kwa mara ya kwanza Mombasa mumepata kiongozi mwanamke. Mumepata kiongozi mwanamke jasiri ambaye mtu kama afanyi deliverance anakuambia wazi ufanye deliverance. Huwa tuna msemo tunasema Mombasa inatawaliwa na famili moja. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Hii family ukisha discuss na wao kuwa ukishaniweka kwenye kiti mimi, wewe utachukua 40%, mimi nichukue 70%. Wakishachukua hiyo 40% yao hawataki kujua vile utafanya na hiyo 60%. Ni wewe utafanya deliverance, utafanya nini. Hawazuii kiongozi yoyote kufanya maendeleo, hawazuii mtu yoyote kufanya maendeleo. Kwa hivyo maendeleo ni wale watu ambao wako katika viti wenyewe hawataki kufanya maendeleo, kwa sababu Mishi Mboko amekuwa katika hichi kiti, Ashua amekuwa katika hichi kiti na amekuwa nyuma ya the same same tycoon, lakini hakuna deliverance wamefanya. Kwa nini Madam Zamzam yuko nyuma ya the same same tycoons na anafanya deliverance? Ni kumaanisha hawa tycoons, they don't control everything that comes in the office. They don't. Hiyo ni assumption. Madam Zamzam, she's the first woman ambaye tumeona pesa zake za ngafu, ambaye tumeona amefika kwa kila ward na kwa kila constituency kupeana ngafu, ambaye tumemuona anaongea na watu one on one. Na that's why ile kisirani debe tupu la Likoni lile ndio linampigia kelele. Alipoambiwa na Madam Zamzam, "Lete boksi yako ya ngafu nikupatie watu wako wa ngafu," alipeleka familia yake, watoto wake. Madam Zamzam akamwambia, "We don't work like this. Nataka groups za wanawake waliojaza ngafu kwako." Ndio ukaliona lile debe tupu lenye kupesa pesa macho kama windscreen ya gari, hiyo ndo kazi yake. Lakini Bezimba, kongole Bezimba, japokuwa wewe si kiongozi mwajibikaji, lakini ukishaona mahali kuna wajibika na si pesa itoki mfukoni kwako unapeana. Bezimba alipoitishwa boksi lake la ngafu alipeleka kama lilivyo. Wana Kisauni mumepata ngafu mpaka yani nyinyi acheni tu. Walivyoitishwa kina Machele wamepata, kwa Mwinyi wamepata, Jomvu bado watu wanalalamika wengi sana, Madam Zamzam hawajapata ngafu yako, lakini najua uko katika process. Katika ile process watakaopatiwa mwezi wa 6, watu watakaopata wengi ni wa Jomvu. Research yangu Jomvu inasema ngafu haijafika, lakini kazi unayoifanya Madam Zamzam ni kazi nzuri. Na huyu mwanamke, watu wa Mombasa, mungekuwa mko na akili, huyu mwanamke mungemshika mkono, mkampatia second term na mka make sure one day she's going to be the governor of Mombasa. We cannot always vote for men who do nothing to us. We cannot always stop giving women chances to lead. Women, they need to be given a chance to lead. And Madam Zamzam, she's the one. Madam Zamzam, she's not nursing the ego of the status quo. Amekuwa akiongea sana bungeni. Yeye ndiyo mwanamke wa kwanza ambaye ametetea wazee wa mtaa wapatiwe mshahara, kwa sababu wazee wa mtaa wanatumika. Wazee wa mtaa wanatumika na ma MCA, wazee wa mtaa wanatumika na DC, wazee wa mtaa wanatumika na ma MP. Na end of the day wale wazee hakuna kitu wanapata. Wengi wao tumeona wakiuawa na vijana wa mapanga na hakuna kitu wanapata. Lakini tangu Madam Zamzam azungumze, wamepatiwa mshahara wa shilingi 7,000, na mpaka leo serikali ya Ruto haijahakikisha wapatiwe mshahara. Kuna watu wameenda wamestop. Yule windscreen wa Likoni, lile debe tupu, lilikuja siku moja linamwambia Madam Zamzam ati wewe umepigiwa kura lakini unaongea sana bungeni. Madam Zamzam akamuuliza, "Mimi nimepigiwa kura niende bungeni, nimepigiwa niende niwakilishe shida za wananchi. Kama mnaniambia sasa nisizungumze bungeni, mwataka nifanye nini bungeni?" Na hiyo ndio story pia Miraj ameambiwa. That's why she's not talking at the bunge. And that's why Miraj, she's also nursing the status quo. Kwa sababu alipatiwa kiti na Ruto, she cannot say anything bad that happens and she cannot pinpoint anything. Why? Because she's a nominated senator. Anaona akipatiwa hiyo hatapata kiti. So this kind of human being, the way tunapatia wanawake ambao they nurse the ego of the male, we are not ready for that. Madam Zamzam, if it was on my power to push her, I will push her mpaka nione amefika mahali. We cannot be the enemy of our own women. Hatuwezi kushinda kila saa tunalipwa na wanaume tutoe wanawake kwa viti, tutoe. When we see a woman who makes sense and a woman who has leadership, we have to push them. Wanawake ambao tunafaa tusipigie kura ni kizungumkuti ya Likoni, ile ingine ya Kilifi, ile ya kuzungusha kiuno. Kuna hii hapa Nakuru, governor of Nakuru, she has to go home. Kina Gladys Roba, those are the people who are supposed to go home. Wengine wanaojiita mama haki na haki yao hatuoni wanafanya nini, they have to go home. Mumenielewa? This is how I understand it in the back of my mind. If you don't meet the metrics of why you are voted, you're supposed to be scrapped down. Umenielewa? Kuna wale wamejaribu, they are going to survive. Madam Zamzam amejaribu na amejaribu pakubwa. Kuna mwanamke anajiita Fatma Bariani. Leave that lady alone. Mwacheni hapo alipokaa, musimpatie hata kura moja ya women rep. Amepatiwa youth funds, ameshindwa kucontrol. Ni remote control ya kina Sarai. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fatma Bariani, she cannot advocate for women. She cannot stand for women. She knows nothing about women. And she's not a politician. She's a sycophant. Now we cannot allow that. So guys, 2027 mimi sioni women rep mwingine. Sioni kabisa. The only women rep I see we are supposed to push there is Madam Zamzam. And that nimezungumza bila kitu chochote. Take it or leave it. Tukiona leadership, jamanini, tuacheni na mambo mengine huku kando kando. Let's support the leadership. Hiyo story ingine tuachaneni nayo. We cannot always be paid by men. Nyinyi mkae chini mlipo na Abdulswamad ambaye alileta deliverance, mwanze kupiga mtu ambaye analeta deliverance. Does that work? It's not going to work. So it's Madam Zamzam all the way. Na kila mtu mahali alipo, patia Madam Zamzam kura. Kula za Abdulswamad, kujeni mupigie Madam Zamzam kura. I've said it and that's it.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.